Simuoni maeneo haya, labda au bado yuko shule?
Mume kwa sasa hayupo, ameenda Dar es Salaam kufuatia mizigo na mtoto yupo shule.
Oho.
Huwa asomei huku, waga anasomea Arusha.
Oh, basi sawa. Mi nakuahidi nafanya kazi vizuri ipasavyo, na asante kwa kunikaribisha. Naona uko mkarimu.
Haya, karibu, ndio kwangu hapa.
Oh. Aya, asante.
Haya, karibu sana.
Asante sana.
Ah, vipi mablaza?
Fresh tu blaza.
Samueli vipi?
Ah, safi.
Fresh upo?
Ah, fresh kabisa.
Karibu hapa tupo bana.
Asante.
Eti ndugu.
Naona. Mbona kinyonge sana ndugu zangu? Najua nyie huwa mnakaagi gentleman. Imekuwaje leo?
Yaani kaka, maisha magumu. Yaani hapa na siku 3 sijala kabisa. Ningependa ukanisaidia hata ka chochote kaya nikaenda kula.
Ah, tulieni, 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 tulieni.
Wewe mwanangu, za kwangu hizi mwanangu.
Ya kwangu za kwangu,
Ah, tulieni, hebu tulieni.
Wewe
za kwangu.
Ah, tulieni, tulieni.
mwanangu, hizi za kwangu hizi bwana, unasikia?
Kaeni, kaeni, kaeni. Mtapata tu, msiwe na wasiwasi.
Basi
Pesa zipo, sawa?
sio za kwangu hizi.
Ah, nitawapeni tu.
Eh.
Msiwe na wasiwasi, sawa? Eh, hii hapa hapa. Sawa. Ah, amka dogo, amka, amka.
Asante sana, asante sana brother.
Eh, mimi sio wa kushukuru. Hebu mshukuru Mungu. Eh, mshukuru Mungu.
Asante sana.
Ah, wa kumshukuru Mungu. Mshukuru tu Mungu.
Asante sana brother, asante sana brother.
Eh.
Ah, brother, asante sana brother, asante sana.
Ah, hii hapa nyingine hii hapa.
Ah, asante sana brother.
Eh.
Tumepata hela leo. Yaani hizi zote hizi. Naenda kunywa chai sana, soda kwa wingi. Hizi bia na kunywa leo. Ii, naongeza rasta kwenye I say. Asante sana. Kwanza ni hizi hesabu. Moja, mbili, za kwangu hizi. Si nyie mmepewa moja. Nijifanyaga. Takoma. Nikupe. Nikupe. Asante sana blaza. Asante sana.
Kwa jamaa unaona pesa zilizopata hizi. Hii mwanangu sifezea kabisa.
Yaani bana fedha haina adabu. Si jamaa kwa wapi tajiri? Eh, si ndio mwenyewe tulikuwa tuna lunguza.
Ndio huyu jamaa sema basi, ila isingepata tusikubali hizi pesa.
Eh.
Alafu kiangalia ukitafuta kazi tunapewa eneo kubwa kwa shilingi 2,000.
Yaani hapo ndo nachoka akili kabisa.
Unaona? Alafu kwa leo mwanangu tunapata shilingi 10,000, tuikatae. Ila haina noma, tuikubali tu ndugu yangu. Kulingana na maisha yetu yalivyo. Unaona? Sio yametuelemea. Tuishi nayo tu, angalau tuna sisi tuweze kupata cha tumboni. Tuna siku mbili tatu hivi hatujapata chakula.
Piga.
Wewe mpokee jamani.
Hello?
Sara, niambie mke wangu.
Wow baba.
Habari za hapo nyumbani?
Salama za huko kazini?
Ni nzuri kabisa, tunamshukuru Mungu.
Na sisi huko wazima tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Na hapo karibu vipi? Hana jambo?
Hajambo, yeye yupo, lakini nimeshapata mwingine mfanyakazi wa ndani.
Sasa umefanya la maana sana. Umefanya la maana sana. Tena hapo nakupa pongezi sana.
Yaani ndio hivyo mume wangu.
Natamani sana nikuja kumuona ila kesho nakuja, maana nimekumisi sana mke wangu.
Hata mimi mwenyewe nimekumisi kweli. Siku nyingi.
Safi kabisa.
Nimekumisi baba.
Kwa hiyo kesho mimi nakuja.
Kesho nakuja?
Lazima nifike kesho.
Haya mume wangu.
Haya.
Haya, mwa bye.
Mwa.
Haya, bye.
Mnatamani kesho
Haya, bye.
Safi kijana, mbona umekuja peke yako tu?
Hapana bosi, wanakuja. Na hisi na wenyewe wako njiani wanakuja, wanafika saizi tu.
Mzigo umeupata? Ndio wale wanakuja. Ni jambo jema sana. Nahisi mzigo umeshaupata.
Ndio mkuu, mzigo tumeshaupata.
Kama mzigo umeshaupata, basi leta hapo. Unanifanya mimi mtoto mdogo?
Kwa nini bosi?
Milioni 18 za namna hii.
Boss, tumezihakiki ziko sawa. Kama mnaona vipi tuzihesabu?
Unaongea na mimi Mr. Waya kwa mfumo huo? Jiheshimu kijana. Kazi sijaanza leo. Nikisema pesa imepungua, imepungua. Sawa?
Poa, bosi anazingua.
Nikisema pesa imepungua, ina maana imepungua. Semeni mmeipeleka wapi?
Poa, bosi anazingua.
Jana unaleta kibesi eh?
Wapi tena?
Naenda kumwambia mume wangu anakuja.
Bosi anakuja eh? Ah. Haya.
Za huku mheshimiwa.
Salama tu. Habari za safari?
Ah, ni nzuri kabisa.
Habari za Dar es Salaam?
Ah, ni nzuri.
Lini umeonekana huko?
Ah, bwana nimesafiri salama.
Ndio.
Nimefika salama.
Habari za ndio.
Namshukuru Mungu sana.
Habari za mihangaiko?
Ah, bwana ni nzuri kabisa.
Karibu sana Brenda.
Asante kabisa.
Karibu sana.
Kweli kabisa.
Ndio.
Nimesha kuona mheshimiwa.
Ah, nipo ndugu yangu. Tunahangaika ndugu yangu.
Kwa kweli kabisa.
Haya, asante.
Ni muda wa kufanya kazi.
Ndio muda huo.
Lazima tuchape kazi kweli.
Lazima tuchape kazi na shughuli tufanye.
Kweli kabisa.
Asante.
Asante kabisa mheshimiwa.
Haya, Mungu akubariki.
Amina sana.
Haya, asante.
Ngoja mimi niingie nyumbani.
Haya, kila la heri baba.
Maki nimeshushwa tu hapa, nimeshushwa tu hapa na gari.
Haya, Ndio.
Ni maana ngoja nifike tu nyumbani taratibu tu mdogo mdogo.
Ndio naenda nyumbani sasa hivi. Ah, kawasalimie nyumbani. Kila la heri.
Haya. Za siku nyingi.
Salama mume wangu.
Nimekumisi muda mrefu sana.
Hata mimi mwenyewe nimekumisi.
Ah, yaani kwa kweli.
Lakini nimekuja na mgeni. Angel. Angel, Angel. Angel.
I see. Ah, fresh. Za siku nyingi vipi?
Ila funguo umeshachukua? Yuko funguo? Mbona makubwa? Karudi.
Hatujui sasa hivi.
Ni shida. Kusaidiwa ndio umekuwa na undugu au? Yaani wewe unatia kichefuchefu. Huna hata haya kuja kwangu. Nilikusaidia siku ile. Wewe subiria nifungue.
Ameona hapa ni kwa msaada.
Fukuza tena, ondoka sasa nikuone.
Nenda tutaki.
Yaani mimi sipendi huyu mama huyu.
Kama hapo kuna nini cha kwako?
Tunaukona wewe.
Naomba nisamehe.
Nikusamee nini?
Mama nisamehe, sitarudia tena jamani.
Na kipindi naondoka. Na kipindi naondoka. Wewe Zawadi, angalia begi yake kule.
Jamani nilikosea mamangu, nisamehe jamani, mimi nitaenda wapi jamani?
Kimekuchosha eh? Na kipindi naondoka, si kipindi nakula misosa. Kila siku matembele pale.
Jamani mama nisamehe.
Maisha magumu. Leo utaweza?
Nisamehe mamangu, nisamehe.
Utaweza? Sitaki msamaha wa dharau huo.
Nisamehe tu mama, nisamehe, sitarudia tena.
Ni watoto wengine umezaliwa na nani wewe?
Sirudii tena mama, nisamehe.
Unanililia kiasi hicho na mama yako. Ujue
Sasa usinyamaze, nakusamehe ila usirudie. Peleka ndani begi lake.
Akiacha matango aende zake.
Atachanganya mikongolo zake hapo. Nimekusamehe kwa leo, unajua kurudia. Nyamaza basi, nieleze kwanza. Aya, nyamaza, nyamaza. Mimi napenda sana kuwasaidia ila basi tu ambao unasaidia hasaidiki. Nyamaza, nimeshakusamehe basi, nyamaza, nyamaza. Basi nyamaza. Nyamaza basi. Peleka begi ndani.
Nimelipeleka.
Inuka, nimekusamehe. Inuka, unataka nikasirike tena? Nenda ndani usirudie huo ujinga wako huo. Mimi nakusaidia sana. Mtu ambaye msaidia hasaidiki. Mpe na kiporo cha viazi hapo ale. Najua hata hajala tu huyo. Mpe na kiporo cha viazi hapo ale. Mshenzi huyu, naona hajala. Si unaona anavyokonda? Uachie, mtakufa njiani nyie. Hey, nachezea mjini wewe, unatoka vijijini zani huku ni mjini. Huku ni mjini, mjini kisomo. Unabodaga bodaga ukikaa nyumbani utulie. Alafu ukiwa na tabia mbaya utamfunza hata mwanangu wewe. Ukinichosha kwa balozi na kutimua, urudi tena kurudi. Yaani ukirudi kwangu mara ya pili sikusamee. Umesikia hivyo? Usinikodolee macho kama mjusi wewe.
Mtatajirika.
Ndio boss.
Utajiri ambao mlikuwa mnautafuta.
Ndio boss.
Kuanzia sasa anzeni kuhesabu utajiri umewafikia.
No boss. Ai.
Amkeni mnifuate. Usisahau kofia yako, fuata kofia.
Tangia ile siku kanikimbia, nikaja kwa mume wangu kumuonyesha mume wangu tumekuja na mgeni, lakini ashtukia umekimbia. Kwa nini?
Yaani wewe acha tu. Yaani nikikusimulia utashangaa. Ngoja nikwambie. Yaani tulipokutana hivi ikanibidi nikimbie. Yule tuliyekuwa tunaenda kumpokea ndo mmeo. Yule ndo aliyekuwa mume wangu, baba yake na Vincent. Ndio maana nilishikwa na shauku, sikuweza kuendelea na kwenda kumpokea, ilinibidi nikimbie.
Pole sana. Kumbe yote aliyokupata yanamhusu mume wangu.
Kwa hiyo yani kwa sababu nilimkosea sana, sikuwa na budi hata ya kwenda kumpokea, asingenielewa. Ndio maana nikaamua niondoke tu.
Sasa mimi tufanye kitu kimoja. Kwani sasa hivi unaishi wapi?
Nipo tata, sieleweki niko wapi.
Wewe tufanye sasa hivi, mimi nitakusaidia. Nitakusaidia kesho nitakupigia simu. Tukutane sehemu fulani nitakuelekeza.
Dada, asante sana. Yaani nitashukuru, yaani nitashukuru sana.
Wewe dada usijali.
Haya.
Kesho nitajitahidi tuwasiliane.
Haya, jitahidi sasa utanika.
Haya. Haya, kesho.
Namulombaga pye. Takirwa munine mashiko. Amoyo mwe. Amoyo mwe. Amoyo mwe. Karibu. Weka huko ndani. Weka huko. Vua viatu. Karibu kwenye kilinge cha hamu asaya. Hii mama ndo safari ya maisha. Karibu mama. Ndio.
Mganga, naomba unisaidie.
Nalikuwa mpiricha.
Mganga nisaidie.
Nakusaidia. Koja kana yompe naba na matoko gane. Chai chamu cha itumpati. Gera kama hiyo. Wewe nkima. Ulina kasalala. Lisalala. Umetembea sana. Namuangalia kwenye rada. Tulia mama, wewe usijali. Tulia basi. Usiniharibie. Wewe hamwasaya una hatari. Haonekani mama.
Mganga, unaposema hapatikani Kisha nini mganga? Mimi nimekuja kwako kwa ajili ya kunisaidia na naomba unisaidie mganga.
Kwa vile hatuonekanaga atena kwa makosa mayo.
Kwa mganga mimi nafanyaje mganga? Labda urudie kuangalia mganga. Mimi nafanyaje sasa hapa? Mimi nifanye nini na nimekuja nipate msaada kwako?
Tulia. Simuoni. Atakuwa hana makosa.
Nisaidie jamani.
Wewe ndo utakuwa na makosa mama. Geuka. Geuka vizuri. Ulitokea wapi? Simama. Simama. Nakusaidia. Haya. Ondoka. Ndio nakusaidia hivyo. Ondoka. Ha. Unanitaka. Unanitaka. Nipe yote.
Shoga.
Asante shoga.
Kulikoni? Siku nyingine nimekumisi.
Kwema. Jamani.
Jamani. Karibu shaka kwa kiti.
Asante.
Karibu kiti hapa.
Asante.
Jamani.
Uko unasukasuka?
Mwenzangu.
Basi kaa hapa nikusuke.
Eti bora.
Na mimi
Bora. Uko najifunga hapa. Yaani nikajifunga kwamba niende kwa fundi kweli, muda unao umeenda kweli.
Papa.
Fresh.
Oh, vipi?
Fresh. Tupo. Hapa ni paukai kiume bwana.
Asante.
Mwenyewe usianguke.
Kweli.
Karibu dada.
Nimeona nyie wanaume hapa, nikajua jambo langu mnaweza mkanisaidia. Tena nina imani na nyie.
Ndio dada.
Najuaje mablo nyie? Yaani naona watu mlioshiba. Yaani kuna mtu ananizingua sana. Na msiniangalie hapo kwa kudharau hivi. Kuna mtonyo mnono mkinifanyia jambo langu. Nyie wenyewe mtaenjoy.
Baridi tu.
Yaani hivi nifanyieni kazi na yaani ikitimia ile pesa niliyowapa ni kidogo, nitaongezea na nyingine zaidi.
Si pesa.
Dada, acha maneno mengi, sisi tupe kazi bana. Vipi? Mbona mchongo na ficha ficha wewe namna gani? Weka wazi kieleweke basi.
Mchongo hivi nataka ni wapi? Yaani nataka yani muende mkamdanjishe mtu fulani anasumbua sana.
Oya sister, uko serious kweli na hiyo kazi ambayo umekuja kutuambia kumdanisha mtu hapo?
Mimi ninavyoongea kama vile mwanamke mnaona kama masiala vile. Yaani mimi ninavyowaambia hivi niko yani hivi nimekamilisha jambo. Nendeni mkadanjishe mtu kule. Na kama mko tayari bwana, hata sasa hivi yani mambo yakae vizuri. Oye oye, vipi nyie? Hebu changamkeni bwana, mnichangamkie.
Huyu sisita ni kama vile yuko tayari huyu.
Wewe, taja namba.
inauma.
Simu nayo napigiwa.
Yaani mimi naye shemeji yako ananichanganya.
Nini tena? Hebu ni simulia shaka nimepigiwa simu.
Aya, pokea simu kwanza.
Halo? Naongea na nani? Sasa umenipigia sikufahamu wakati umenipigia. Ndio mimi baba. Mwanangu. Mungu wangu. Shoga.
Nini tena?
Mwanangu ametekwa.
Ametekwa nani Zawadi?
Mungu Zawadi, Mungu wangu. Mungu wangu. Baba wapi?
Jamani.
Mungu wangu.
Nini tena shoga?
Mwanangu ametekwa.
Jamani.
Hata hela sina.
Ongea nao vizuri basi.
Wapi?
Kina nani hao?
Wapi? Wapi babangu wapi? Aya, nielekeze babangu shoga. Makubwa haya.
Jamani.
Matukio yaishi. Mimi nimeachwa na mume wangu tena wewe amekukuta.
Nakusikia baba. Tasha. Baba.
Pole jamani na wewe. Jikaze kwanza, jikaze.
Mwanangu.
Ngoja nikufunge nguo tuondoke.